Imeachiwa KARIAKOO ya Maua Sama, G Nako Warawara na Jaiva. KARIAKOO, Karia. Na unajua G Warawara ni mkali sana kwenye King of Chorus. Yani currently mfalme wa chorus G Nako. Yani ule ni mfalme wa chorus. Imba, yani ni kama wale mamido kwenye mpira ule, nipe mbaya nikupe nzuri. Nipe pasi yote mbaya nikupe nzuri. Wale mamido kisheti namba 6 ile G Nako. Wewe fanya verse yako mbovu mbovu, anakumaliza kwenye chorus. Bro, shout sana my brother G Nako. Umeua sana kwenye Karia. KARIAKOO, Karia. Umeua sana my brother. Na of course nimesikiliza KARIAKOO ya Ua Sama. Nimeangalia hata ukaenda kwenye comment. Watu wengi wamefuata verse Ibraah. Ibraah ni killer bro. Ibraah ni sasa hivi wa moto. Ibraah sasa hivi hakamatiki. Ibraah kila mtu anataka afanye naye kazi. Niliwaambia nyie ma CEO wa hizi lebo mnawabania bania wasanii, lakini nyie ndio mnakosa hela. Ngoma ni kali of course. Nizungumzie ngoma ya KARIAKOO kali. Ila sisi tunajua sisi tunafanya muziki wa average. Ni muziki ambao sisi ndio tunaupenda ndani. So hiyo tusisahau. Muziki ni ngoma ni kali, Maua Sama umetisha, umetafuta watu sahihi. I think melody pia kali. Tusiongee tu uongo. Melody ya KARIAKOO kali, ya Maua Sama, katafuta wasanii sahihi wa kuweka kwenye ngoma na muda sahihi. Kwenye international huko nishatoka. Baada ya kutoa ngoma na Ally Kiba nionyesha, I think miaka miwili imepita sasa. I think mwaka huu ndio tumekuja kumuona Maua naye kaanza kurudi kimuziki vizuri. Ile ngoma poa na Nandy na hii KARIAKOO I think itafanya vizuri. Hii ya KARIAKOO ita trend trend. Ila ndio hivyo tuseme nyimbo zetu ziko average sana. Yaani ni nyimbo ambazo haziwezi kuingia kwenye soko la kimataifa. Hapo lazima tukubaliane wote. Yaani mimi siwezi kusema eti KARIAKOO ngoma la kimataifa haipo. Tunafanya muziki ambao hauna ushindani, quality mbovu, tunafanya muziki mazoea, tunataka tu trend trend na vitu vya ajabu. Yaani I don't know. Yaani sisi tunataka tunafanya muziki ili tu trend, yaani tu clip zipatikane Instagram, ila sio kibiashara. Yaani kwa wiki ngoma zinaweza kutoka hata 10, lakini hakuna wimbo wenye quality ya kufikia level ya ushindani wa kimataifa, haipo. Sasa hivi wasanii wanafanya ili mradi tu tuwaburudishe, lakini muziki wanaofanya hauingii kwenye ushindani kwenye soko la kimataifa. Na hii ni kwa sababu wasanii wanafanya muziki kwa mazoea. Kwa nini nasema kwa mazoea? Hata maproducer hakuna kubadilisha. Yaani ili mradi tu producer na sisi wasanii wengi wamestiki na S2kizzy. Sio kwamba S2kizzy ni mbaya, lakini we have to challenge. Yaani lazima tumchallenge S2kizzy. Hauwezi kuniambia mimi S2kizzy ndio kafanya muziki kafika kwenye ubora wake hapa. Bado kuna kitu hajatupa S2kizzy. Tutamchallenge vipi? Lazima tujaribu kumchallenge kwa kutafuta hata wewe ndio kufanya hata kazi na producer kutoka nje, tuone ladha nyingine. To just kuenjoy ladha. S2kizzy zombie. Yaani kila nyimbo tafiti Tanzania na producer mmoja. Kila nyimbo ambayo ina hit ni S2kizzy. Yes, S2kizzy ni wakati wake, lakini tumchallenge atoe vitu bora zaidi kwenye quality ya muziki. Lazima tutafute kazi na msanii. Na sasa S2kizzy kashaingia kwenye muziki. Yaani ndio hapo napomaliza mimi. Nao S2kizzy ni msanii. So msanii ukiwa producer alafu msanii, maana yake ni kwamba anaweza kapata biti kali akataka kutumia yeye. Na kuja kuzungumzia KARIAKOO ya Lava Lava ambaye msanii anatoka kwenye moja ya lebo kubwa barani Afrika. I think Lava Lava astiki na muziki wake wa mapenzi wa kulia. Huku Lava Lava hapana bro, hapana. Hapana bro. Just ushauri tu, sio kwa ubaya. Stick na muziki wako wa kulia. I think Lava Lava yuko vizuri kwenye upande ule zaidi. Lava Lava you're good bro kwenye muziki fulani hivi wa mapenzi wa kulialia wa kusikitika. Kwenye mapiano no bro. Angalia ulichofanya kwenye hii Kalia. Si Kalia, si Karia. Yani I don't know. Kwanza wanachanganya maneno. Kati ya wimbo ni KARIAKOO lakini Kalia Ko. Yani I don't know Kiswahili. Yani shida ya wasanii wetu pia Tanzania hii lazima tulizungumze. Ni kwenye matamshi. La ra. Yani kwenye elo inaweka ara. Why? Hii ndio maana huwezi kuelewa KARIAKOO au KARIAKOO. Which them? Them ni nini? Karia au Kalia? Si unanielewa? Kama KARIAKOO, si unataka lift, si nini Kalia. Okay. Hilo ni tatizo pia lazima tulizungumze. Matamshi, yani pronunciation ya maneno na kinachoandikwa ni vitu viwili tofauti. Msanii anaweza akasema kalia, lakini kwenye maandishi ndio karia. Sio, unanielewa? So hiyo sio kwa Lava Lava. Ni game, asilimia kubwa sana wasanii kwenye swala la matamshi ni shida. R na L. R na L, la ra, la la ra ra. Yaani I don't know what's the problem bro? Shida nini wasanii wetu? Yaani kwenye L R, R L. Why? Lakini Kiswahili cha kwetu hatujui hata kukitumia. Sasa sisi tutumie lugha gani? Sijajua why. Kuna KARIAKOO ya Maua Sama, kuna KARIAKOO ya Lava Lava na zimepishana siku moja tu. Mimi sijapenda clip ya Lava Lava. Yaani lazima tuzungumze. Sijapenda clip ya Lava Lava alopost Instagram. Mwanamke anachezesha chezesha makalio. Of course, mimi niwaambieni kitu moja. Moja hiki nakizungumzaga. Moja ya kundi ambalo linaharibu mmomonyoko wa maadili ni wasanii. Be careful. Hizo nyimbo yaani hiyo biashara ya muziki hamfanyi kwa wahuni. Yaani msanii lazima ujue wewe biashara yako ya muziki unataka iwafikie watu gani? Hapo ndo tunaposababisha nyimbo zetu zisifanye vizuri. Haufanyi biashara na wahuni. Biashara yako ya muziki haufanyi na wahuni, wadangaji, sio wanaojiuza. Unafanya biashara na kila mtu, corporate people, watu wenye heshima. Unafanya nao biashara ya muziki wote. Wote. Ko angalia maneno unayotamka. Hicho lazima tu, yani tukitaka kweli muziki wetu ufanye vizuri. Na ndio maana wasanii wakubwa, baadhi ya wasanii wakubwa wanasifiwa sana kwa maandishi. Na ngumu sana kuja kuwapoteza kwenye game. Kwa sababu wao waliwini sehemu moja, maadili, maneno, tafsida, waliwini mno. Hata kama ukitaka watu wafanye challenge kupitia dhimu ya wimbo wako, wanafanyaje challenge? Wanafanyaje challenge? So matamshi ya maneno yanaharibu nyimbo zetu, ndo hazifanyi vizuri. Wala swala sio tu maadili. Maadili kweli, mmomonyoko wa maadili ni wasanii wote, sio Lava Lava tu. Asilimia kubwa ya wasanii, asilimia 90 ya wasanii wanafanya nyimbo ambazo zina mmomonyoko wa maadili, ambazo jumbe zao ziko controversial. Turudi tu kwenye kile unachokiandika. Hata watu unawauzia bidhaa yako, unauza bidhaa kwa mashabiki, unauzia bidhaa watu gani? Wauni? Watu wa namna gani? Yaani hata nashindwa kuelewa. Ina maana wasanii wengi wanafanya muziki hawajui biashara wamelenga kwa watu gani. Basi chukua mfano hata kwa bosi wako Diamond. Nao Diamond anafanya muziki kwa namna gani? Angalia, yeye anajua kabisa biashara yangu nalenga watu wote. Watoto wafanye challenge, watu wazima wafanye challenge. Yaani hata koma sava, yani just imagine koma sava, yani kwanza everyone unaweza ukaimba koma sava hata na mzazi wako. You understand me bro? Even hata na mzazi wako unamsema koma sava, you are free. You understand bro? Yani uko free kufanya challenge na every, yani na mtu yoyote. Ndio maana unasema wewe ni mkali zaidi ya hiki unachokifanya. You are good bro. Sio kwa hiki. Yani wewe ni mkali kuliko hata hiki unachokifanya. Yani Lava Lava inawezekana kweli watu wanakupa sikio. Even hata mimi ulivyosema unaachia wimbo, hata mimi nisema ay, Lava Lava anakuja na ngoma gani? Mimi mwenyewe nikawa na ile desire, yani ile hamu niusikilize wimbo wa Lava Lava. Mimi kitu ambacho kimedisappoint maneno na ile clip ni disappoint kama shabiki yako. Na mimi sio mimi tu, wengi. Na ndio maana mimi nakushauri my brother, achana na mama piano hayo. Kwanza mapiano yashakosa nguvu. Bongo Flava nao imerudi kwenye piki yake. Wewe una muziki wako, stick. Wewe ni mkali mno kwenye engo ya mapenzi, kulia. Tena ukitaja wasanii ambao wanalia kwenye mapenzi, hata kwenye wimbo ni Lava Lava. Uko vizuri zaidi kule bro. Mimi ushauri wangu, achana na mapiano. Ubaya wa mapiano, unaondoa makali ya uandishi kwa msanii. Kama ulikuwa mwandishi mzuri, ukistiki na mapiano unaanza kupunguza ubora kwenye uandishi, kwenye kuchora kalamu. So uwe makini. Ukistiki na mapiano, hata ubora wako kwenye uandishi unapungua. Kwa sababu ya mapiano unaimba kitu chochote tu ili mradi beat. Wewe ni bora sana kwenye uandishi Lava Lava. Alafu hivi vitu nao dunia sasa hivi havina impact bro. Wala sio muziki, wala sio promo. Wala wewe una mzazi wako na dogo zako wa kike na nini. Just imagine mzazi mama anaangalia clip unapost mwanae hivi. Kwa hiyo anajiproud mwanangu anafanya muziki? No way. Anajisikia vibaya. Hata akikaa na marafiki zake na ndugu zake, mwanao angalia anachofanya.
Atajisikia vibaya wale walioko nyuma yako. Unawapa somo gani? Muziki sio uhuni. Muziki ni kuburudisha na kuelimisha. Na wasanii wengi sasa hivi, muziki wa sasa hivi wametoka kwenye kuelimisha, wamebaki kwenye kuburudisha. So kuburudisha wanafanya chochote, ila kwenye swala la elimu wasanii wengi wameondoka humo. Na muziki ni burudani na elimu, sanaa. Sanaa inatakiwa kuelimisha jamii, sio kuharibu jamii. Muziki unatakiwa uelimishe jamii, sio kuharibu jamii. Sasa unapokuwa unafanya muziki, kwanza waza vitu vingi, natoa burudani, lakini watu wanaondoka na nini? Kweli natoa burudani, watu waondoke na kitu gani? Ni jambo la msingi sana kwa msanii. Sasa kama utakuwa unafanya muziki huu, ina maana legacy yako pia inakuwa mbovu, na hakuna legacy yote naiacha. Hiyo ni ushauri wangu kwako my brother Lava Lava. Sio kwa ubaya, ila you are not good kwenye hiki. Wewe sio mzuri kwenye haya mambo. Wewe ni mzuri sehemu nyingine kabisa. Stick kwenye muziki wako. Ndio maana nimekupa mfano Mbosso. Mbosso atafanya mapiano, lakini mapiano yake ni kama muziki wake ule ule, amapiano ambao haina utofauti, lakini ni amapiano. So just stick there bro. Mimi kwa ushauri wangu, stick there kwenye muziki wako. Hivi vitu hebu viache kidogo, vipunguze. So nasema hivi, Gen Z, kizazi hiki kipya, generation hii inawezekana ikawa ni generation ambayo wakijiongeza, kwa sababu wana vitu vingi, wana mitandao, utandawazi umekuwa mkubwa, wana uwezo wa kupeleka muziki mbali, au inawezekana hii ni generation ambayo itakuja kuiua Bongo Flava. Take my word. Kwa sababu sasa hivi hatupo kwenye ushindani tena kwa huu muziki wa kizazi hiki, huu muziki wa Gen Z hawa nini generation, new generation haipo kwenye ushindani wa kimataifa. I think ndio generation ambayo ina wakati mgumu mno. Mimi naweza nikasema iko moja ya generation yenye kazi ngumu ni hii generation hii. Inadanganywa sana na TikTok na challenge. Inadanganywa sana na challenge. Hatuna nyimbo zinazotoka za ushindani ambazo zinaweza zikaingia zikacompete na kina Ayra Starr, kina Tems, kina Tyla. Hazipo. Wao ndio kizazi chao. Hazipo. Tunafanya muziki wa namna gani? Mkijiongeza nyie ndio mtaupeleka muziki mbali zaidi sana sana, na msipojiongeza nyie ndio mtaiua Bongo Flava. Tujue tu sisi tunafanya muziki kwa ajili ya local market basi. Local market hapa Tanzania imevuka kidogo Kenya basi, kwa sababu huoni challenge yoyote nje, huoni challenge ya kimuziki nje. Yaani huoni msanii anafanya muziki ambao anaenda kuleta challenge kwenye soko la kimataifa nje ya mipaka ya Tanzania. Tunafanya muziki kwa ajili ya local market, ndio tumestiki nayo. Hatuna nyimbo za KARIAKOO ndo hizo yani. Content imefanana, content imefanana, haziendi popote. Sasa tutakuwa tunafanya muziki hivi mpaka lini? Mpaka lini? Tuna wakati mgumu sana muziki wetu wa Bongo Flava, wakati mgumu mno. Tunatakiwa tujiongeze wasanii. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma kama Samir, tukutane next time.